Turejelee ile taarifa yetu ya vitambulisho. Sasa takriban miezi mitatu tangia Rais Ruto awatangazie wakazi wa kaskazini mwa Kenya kupewa vitambulisho vya kitaifa bila vikwazo, baadhi ya viongozi kutoka eneo hilo wanalalamika kwamba kuna baadhi ya maafisa ama maofisa wa serikali wanaokaidi sheria ya rais. Viongozi hao pia wanataka wanafunzi waliomaliza shule ama kidato cha nne kupatiwa vitambulisho mara tu wanapokamilisha masomo yao. Viongozi hao pia wameahidi kumuunga mkono Rais Ruto na serikali yake pana kunradhi kuelekea katika uchaguzi wa mwaka 2027.
Kama rais amesema kwamba kadi ipatiwe watu, nani huyu mfanyikazi ambaye anazuia watu wasipate kadi hapa? Hiyo ni kukataza rais yetu asipate kura. Vile tulikuwa tunahudumiwa, ukitaka kupata kadi kuna njia nyingi ya kukataza wewe. Kwanza mtu akikuangalia akiona wewe hivi anasema wewe unakaa kama mtu wa Ethiopia. Kwani Ethiopia imeandikwa hapo juu yako? Ama umeshika hiyo mtu akiwa na ID card ya Ethiopia ndio unasema yeye ni mtu wa Ethiopia? Saa zingine wanasema wanaangalia hii vaccination ya TB, BCG. Ati kama huna hii wewe sio Mkenya. Kama wewe hujapata hiyo matibabu, nani alikwambia wewe si Kenya? Is it part of identification? Sasa watu wanakatazwa hapa kwa sababu mtu hana BCG. Utawala gani bado inatufuata? Na rais amesema kwamba hakuna maneno kama hiyo. Tafadhali naomba Mheshimiwa Rasa uko hapa, Mheshimiwa Naomi uko hapa, wacha tuchukue hatua. Yule anakataza mtu kadi hapo, tunataka kusikia amewekwa jela. Hakuna mambo ingine. Maana huyo ndio adui wa rais yetu William Samoei.